Ndugu zangu wapendwa, je, mnakubali kwa hiari yenu kupokea madaraka ya utumishi wenu kwa Mungu kwa jamii mtakayoongoza ya kwaya Mtakatifu Paulo Mtume?
Ndiyo naahidi.
Je, mnaahidi kuwa viongozi wema wenye juhudi katika sala na maisha mema ya Kikristo na mfano bora kwa wenzenu mnaowaongoza?
Ndiyo naahidi.
Mko tayari kusimama katika uongozi wenu bila woga, bila kuangalia nyuso za watu, kwa ushujaa na moyo thabiti?
Ndiyo, niko tayari.
Katika shughuli zenu za uongozi, mnakubali kuongozwa daima na neno la Mungu nalotujia daima katika maandiko matakatifu?
Ndiyo, nakubali.
Je, mnakubali kusimamia hii kwaya ya Mtakatifu Paulo Mtume na kuwa watendaji wa kwaya hii ya Taifa la Mungu kadiri ya masharti, maagizo, katiba na kanuni zake?
Ndiyo, naahidi. Mungu anisaidie.
Sasa mnaweka kiwapo mkiwa mmeshika mishumaa, alama kwamba mtaangaziwa nayo.
Mimi Catherine, Mungu amependa kunishirikisha katika kazi ya kanisa kwa wokovu wa wanadamu kwa nafasi aliyoniteua, nami naahidi mbele ya Mungu na kanisa lake kuwa nitatekeleza yoyote yanipasavyo kwa uaminifu, uwajibikaji, utiifu, upendo wakati wote wa uongozi wangu. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Naomba tuwapongeze sasa. Naomba sasa wanakwaya wote wa kwaya hii ya Mtakatifu Paulo Mtume wasimame tuweze kuombea. Tuombe. E Baba Mungu Mwenyezi, wewe uliyekubali kusikiliza dua za mababu, wafalme na makuhani walipokuimbia kwa kukusifu, kukuabudu, kukuadhimisha, kutubu, kukuomba. Tunakuomba upokee na ubariki sauti za hao wanaokuimbia sifa, ubariki nia yao ya kuinjilisha kwa njia ya utume huu wa uimbaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watangazia rasmi saa tunayo kwaya inayotambulika kikanisa na kufuata taratibu za kikanisa yenye uongozi pamoja na wanachama ambao wameshaombewa. Naomba tena tuwashangilie. Wabaki tumesoma wale wa Mtakatifu Paulo, wengine waketi.